Na barabara kabisa, tunaanza taarifa zetu tukifululiza moja kwa moja hadi katika kaunti ya Mombasa ambapo maafisa polisi mjini humo wamesema kwamba wamemuua mshukiwa mmoja wa ugaidi huku wakiongeza kwamba mshukiwa mkuu aliyekuwa akisakwa alifanikiwa kutoroka. Kwa mujibu wa polisi, walipata gruneti moja ndani ya nyumba alikouliwa mshukiwa huyo, lakini familia ya marehemu na wanaharakati wameshtumu vikali mauaji hayo wakidai kwamba mauaji hayo ni ya kiholela kwani mshukiwa alipaswa kukamatwa badala ya kuuawa. John Juma na maelezo zaidi kutoka Mombasa.
Si haki mlivyofanya, na
Kilio cha Nadia Ahmed Mohamed chatokana na kuuawa kwa mwanawe wa kiume aliyekuwa na umri wa miaka 26, mauaji yaliyotekelezwa na polisi waliofanya msako alfajiri ndani ya nyumba yao eneo la Floringi Kibokoni mjini Mombasa. Kwa mjibu wa polisi, marehemu alikuwa mshukiwa wa ugaidi.
We had an intelligence information that there are criminals. Part of them is a terrorist group who have been terrorizing people here in Mombasa.
Kitur anaongeza kuwa walipata gruneti ndani ya nyumba hiyo na bado wanamtafuta mshukiwa mwingine aliyetoroka. Isitoshe, Kitur anasema kuwa marehemu na mshukiwa aliyetoroka ndio waliowaua watalii wawili, Mjerumani na Mrusi, wiki kadhaa zilizopita maeneo ya Bondeni.
We tried to throw a grenade to our officers. That is the time our officers responded, and you have seen I was also shot.
wameniulia mwanangu.
Lakini familia ya marehemu imekanusha madai ya marehemu kuhusika na ugaidi. Wanadai kwamba polisi waliwalazimisha kutia sahihi taarifa iliyosema kwamba gruneti lilipatikana nyumbani mwao.
Wameandika kwamba tumeingia kwa nyumba ya Nadia na ndani ya nyumba ya Nadia tumepata guruneti, tumepata simu tatu na ID yangu na ID ya mamangu. Mimi nikamwambia mimi siwezi kusaini karatasi kwa sababu mimi sina guruneti.
Mashirika ya kutetea haki pamoja na mbunge wa Mvita Abdulswamad Sharif sasa wanataka hatua zichukuliwe dhidi ya polisi wahusika ili kukomesha kile wanachosema kuwa mauaji ya kiholela na dhulma kwa jamii.
Vita vya ugaidi haimaanishi kuwa kila mtu lazima uliwe. Huyu kijana wamemshika wakamtia pingu wakamua mbele ya mamake.
We can say now, without a shred of a doubt, that there is a policy of assassinating suspects, particularly terror suspects in Kenya. Police are doing this with impunity, knowing that those in authority will actually side with them.
Why are we paying judges salaries? Why are we paying judicial staff salaries if someone feels that I'm going to be the lawyer prosecutor, I'm going to be the judge, and I'm going to be the executioner?
Kisa hiki kinajiri siku mbili tu baada ya mwili wa msichana Kwekwe Mwandaza kufukuliwa na uchunguzi upya kubaini alikufa kwa kupigwa risasi, kifo ambacho wanaharakati wanasema ni dhihirisho la jinsi polisi wanavyowaua raia kiholela.
It is counterproductive, and you are actually encouraging extremism and radicalization here at the coast.
Kwa vyombo vya usalama hawaachi lolote katika vita dhidi ya ugaidi na washukiwa wa ugaidi, walakini madai ya familia marehemu haswa kwa mshukiwa kuuawa baada ya kusalimu amri na hata kutiwa pingu, ikiwa ni kweli, basi itabidi serikali ijibu maswali mengi. John Juma, KTN, mjini Mombasa.